Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu na kuendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya neema hii na kibali tena ambacho ametupa kujifunza maneno ya katika siku hii ya leo. Lakini pia kwa moyo wa dhati niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli yetu ya Hekima Ministry. Mungu akubariki na azidi kukutunza zaidi na zaidi. Na katika siku hii ya leo ninamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa tena kibali na neema ya kuendelea kutafakari maneno ya katika majira na wasaa huu ambapo tunaendelea kutafakari juu ya kile ambacho kilifanyika pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa katika maisha haya ambayo tunayaishi, kuna siri nyingi ambazo zimefichika katika ulimwengu wa roho na ambazo si watu wengi ambao tunazifahamu, wala si watu wengi ambao tuna utambuzi juu ya mambo au juu ya ufahamu uliopo katika masuala ya rohoni. Sasa shida kubwa imekuja pale ambapo siri ambazo sisi hatuzijui shetani anazijua. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu ambaye tayari amekwisha kuokoka, lakini maisha anayoyaishi na vifungo ambavyo bado amefungwa ni tangia kipindi kile ambacho alikuwa hajamjua Yesu mpaka na leo hii amekwisha kumjua Yesu, lakini bado unaona mtu akiendelea kuteseka kwenye vifungo vile vile ambavyo alikuwa anateseka navyo kabla hata na baada ya kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siri kubwa ipo wapi? Siri kubwa ipo pale ambapo adui anaijua siri au anazijua siri ambazo ziko katika ulimwengu wa roho ambazo sisi hatuzifahamu, lakini yeye anazifahamu, na kupitia sisi kutokuzijua hizo siri ndicho kinachofanya adui kuendelea kuachilia mateso katika maisha yetu, ndicho kinachoachilia sisi kuendelea kukaa pale pale katika kifungo cha uovu na mateso ambayo tulikuwa tunayapitia hata hapo kabla ya kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika siku hii ya leo nitamani tutafakari maneno ya Mungu yanayotoka katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8, tutaanzia na mstari wa 31 mpaka 37. Yohana sura ya 8 31 mpaka 37. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Akasema pia, wao wakajibu, sisi tu wazao wa Ibrahimu, nasi hatujawa watumwa wa mtu yeyote, wawezaje kusema kwamba tumewekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hakai nyumbani anakotumika siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani daima. Hivyo mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa katika jioni hii ya leo nipo kukwambia kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli, ambaye mwana tunayemzungumzia katika jioni hii ya leo ni Yesu Kristo. Kwa sentensi hii tunaweza tukaisema ya kwamba Yesu Kristo akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kama ni mwanzoni kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufunga, kama mwanzoni kuna vitu vilivyokuwa vikikutesa, lakini katika jioni hii ya leo niko kukwambia kwamba mwana anapokuweka huru, Yesu anapokuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Kwa sababu tunaposema mtu kuwa huru ina maana kwamba mtu huyo alikuwa amefungwa katika kifungo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata ukisoma hapa hapa katika hiki kitabu cha Yohana hapa ambapo tunasoma kuanzia sura 31 mpaka 37, kuna sehemu ambapo Yesu amewaambia kwamba wao wamekuwa ni watumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kifungo kilichokuwa kinawasumbua ni dhambi. Sasa inategemeana ni dhambi ya namna gani. Inaweza ikawa ni wizi, inaweza ikawa ni uongo, inaweza ikawa ni uzinzi, inaweza ikawa ni kusengenya, inaweza ikawa ni kudanganya, inaweza ikawa ni kutapeli wengine, inaweza ikawa na mambo mengine yote ambayo yanafanana kama hayo, lakini ni kifungo. Asa wao wanashangaa Yesu anapoambia kwamba Anapoambia kuhusiana na habari za utumwa na habari ya kuwa huru, wanasema kwamba sisi tunajua kwamba baba yetu ni Ibrahimu, na kama baba yetu ni Ibrahimu hatukuwahi kufungwa katika kifungo chochote kile. Yesu anawaambia kwamba wamekuwa wapo katika kifungo cha dhambi. Kwa kama wapo katika kifungo cha dhambi, nini kinatakiwa? Kinatakiwa waweze kuwekwa huru, watoke katika kile kifungo walichokuwa nacho mwanzoni. Ndio maana ukisoma ukianzia kwenye 31 anasema kwamba kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapoijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Anaongelea kuhusiana na habari ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa katika jioni hii ya leo nataka kukuambia kwamba kuokoka peke yake hakutoshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema leo ukakiri ya kwamba mimi Yesu ni Mwokozi na Bwana wa maisha yangu, na ukalia sana ukagalagara na ukasema ya kwamba kuanzia leo mimi ni mpya, uwe na hakika ya kwamba ule ukiri uliotamka, ile toba uliyoiomba peke yake haitoshi. Siri kubwa ipo katika kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anawaambia wale waliomwamini ya kwamba wale Wayahudi ambao walimwamini kupitia yale maneno aliyokuwa akiwaambia, ile kweli ambayo waliwafunulia, akawaambia ya kwamba kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa iliwapasa hawa watu ili wawe wanafunzi wa Yesu kweli kweli, iliwataka kudumu katika yale mafundisho ambayo Yesu aliwafundisha, iliwataka kudumu katika kile ambacho Yesu aliwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ndio maana unaweza ukajiona hata na wewe ya kwamba sawa umeokoka, lakini baada ya kuokoka bado mateso ambayo yanakuonea ni yale yale ambayo ulikuwa unayapata kabla ya kuokoka. Bado shida unazozipitia ni zile zile ambazo ulizipata kabla ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajiuliza ya kwamba mimi ninajua kwamba Biblia imesema kwamba ninapookoka au ninapomjua Yesu ninakuwa huru kweli kweli na ninatolewa katika vifungo vyote vya adui, lakini kwa nini leo ninaendelea kuteseka? Lakini kwa nini leo ninaendelea kudumu katika zile tabu ambazo nilikuwa nazipata mwanzoni? Mwana wa Mungu, nipo kukwambia kwamba haujakubali kudumu katika kile ambacho Mungu amekuachilia ndani yako. Haujakubali kudumu katika mlango ule ambao Yesu aliuachilia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unaweza kukifanya au usalama wako mkubwa upo katika kudumu katika kile ambacho Mungu amekianzisha katika maisha yako. Kama alianzisha mlango wa toba akimaanisha kwamba yeyote yule atendaye dhambi ana uwezo wa kusamehewa, basi uwe na hakika ya kwamba unatakiwa kudumu katika hiyo neema, lakini sio uendelee kutenda dhambi ukiamini ya kwamba neema ipo, ukiamini ya kwamba hata kama nikitenda dhambi nikienda nitasamehewa. Mwana wa Mungu, dumu katika ule msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima udumu, lazima udumu. Kwa sababu gani? Ipo thamani ya kile Yesu alichokifanya msalabani. Ipo thamani ya kile ambacho Yesu alikifanya msalabani, na si watu wote wanaojua. Mungu anaposema ya kwamba anatupenda, anaposema ya kwamba anatuwazia mema, sina imani ya kwamba wote huwa tunauchukulia uzito wakati ambapo tunapokuwa tunasoma maneno hayo. Si wakati wote ambao watu tunachukulia uzito hata nyimbo ambazo tunazokuwa tukiziimba zinazoongelea juu ya habari ya toba na msamaha ambao Yesu alitusamehe na gharama ambayo iliingia pale msalabani. Ndio maana kuna wimbo huwa naupenda unasema kwamba alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Lazima ujue kwamba pale msalabani kuna gharama ambayo ililipiwa. Pale msalabani kuna msamaha ambao uliachiliwa kwa ajili yako. Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ukishamjua Yesu Kristo, unatakiwa ya kwamba yale mateso uliyokuwa unateseka mwanzoni kabla ya kumjua Yesu yasionekane tena katika maisha yako. Vile vifungo vilivyokuwa vinakufunga mwanzo kabla ya kumjua Yesu visionekane tena katika maisha yako, kwa kuwa anapoingia katika maisha yako anakuweka huru. Anapoingia katika maisha yako anakuweka mbali na vifungo vyote vya adui. Dhambi haitakutesa tena.
Kama ni wizi hautakutesa tena. Kama ni uzinzi hautakutesa tena. Kama ni laana hazitakutesa tena. Kama ni roho za umasikini ambazo ni asili ziko nyumbani hazitakutesa tena. Kwa nini? Kwa sababu gani? Yesu Kristo amekwisha kuingia ndani yako, ambaye yeye ndiyo uhuru ulio kamili, na ndiyo maana alikubali kuingia pale msalabani, kwa sababu alikuwa na uhakika ya kwamba atakapoingia pale msalabani na kukinywea kile kikombe cha mauti, tayari wewe utakuwa huru kutoka katika kila kifungo cha adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa udumu katika neema ile ile ambayo iliachiliwa pale msalabani. Unatakiwa udumu katika upendo wa Yesu Kristo ambao aliuachilia pale msalabani, kwa kuwa yeye alikupenda pasi na kuwa na vigezo vyovyote. Tuchukulie mfano mzuri katika maisha ya sasa. Kwa mfano, kijana au binti anapotaka kuolewa, anajifunza vigezo vipi ambavyo mume anayetaka kuolewa naye anatakiwa kuwa navyo, au mke ambaye anatakiwa kuwa mke wake au mtarajiwa wake ambaye anatakiwa kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atakwambia awe mwembamba mwembamba, awe mnene mnene kidogo, awe mrefu saizi ya kati, awe handsome boy, awe beautiful girl, awe na nidhamu, awe na utii, awe na heshima. Lakini Yesu alipotaka kuingia pale msalabani na kurudisha thamani ya kile kilichopotea katika maisha yako, hakuangalia ya kwamba una sura ya namna gani, hakuangalia ya kwamba una miguu yenye matege, hakuangalia ya kwamba una sura ambayo labda kibinadamu inaonekana haina mvuto, hakuangalia level ya elimu ulionayo, hakuangalia namna jinsi ulivyo, lakini aliangalia thamani ya kile alichokiweka ndani yako. Thamani ya kile alichokiweka ndani yako ndicho kilichomlazimu Yesu kuingia msalabani. Ndio maana tunaambiwa kwamba Yesu alitupenda upendo wa agape, upendo ambao hauna maelezo. Tofauti na mwanadamu leo ukimuuliza kwamba kama ni rafiki yako, rafiki yako ulimpendea nini? Anakwambia kwa sababu ananijali, kwa sababu ananipenda, kwa sababu ni anajitoa kwangu, kwa sababu ni ana huruma. Lakini Yesu hakuangalia kigezo chochote ili kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kama wanadamu wakikwambia leo ya kwamba wewe ni mzinzi, waambie kwamba yupo ambaye aliniona nikiwa na uzinzi wangu huu huu, yupo ambaye aliniona nikiwa na dhambi zangu hizi hizi, lakini bado akakubali kunifia kwa sababu alijua thamani ya kile alichokiweka ndani yangu. Wanadamu wanaweza wasijue thamani ya kile Mungu alichokiweka ndani yako. Watu wanaweza wasikithamini kile Mungu alichokiweka ndani yako. Watu wote wanaweza kukudharau na wasijue ukuu wa kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako, lakini tambua ya kwamba Mungu anajua. Mungu anajua thamani ya kile alichokiweka ndani yako. Ndiyo maana akakubali kupitia mateso yale yote, ndio maana akakubali kupitia dhiki zile zote. Kwa nini? Kwa sababu alikijua thamani ya kile alichokiweka ndani yako. Anasema kwamba naye akatuumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituumba kwa sura yake na mfano wake ili tufanane na yeye, ili tuwe kama yeye. Sasa hata kama ikitokea watu wanakudharau, hata kama ikitokea watu hawaoni thamani ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, waambie kwamba yupo yeye aliyenipenda, yeye ambaye alikubali kutoa maisha yake, yeye alikubali kutoa uhai wake, aliyekubali kujishusha na kuacha thamani ya yale yote na utajiri wote mbinguni, akakubali kuwa masikini kwa ajili yangu mimi ili niweze kuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia kweli kweli anamaanisha kwamba hakika. Anasema kwamba if the Son sets you free, you will be free indeed. Hii indeed anamaanisha kwamba kwa hakika au hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu anapokutoa katika vifungo vya dhambi habahatishi. Kwa sababu gani? Kama anapokutoa kwenye vifungo vya dhambi, ina maana kwamba anayekuweka huru ni yeye mwenyewe. Kwa unapoenda kwake, ana uhakika kwamba ana uwezo wa kukufungua na kukuweka kuwa huru. Ana uwezo wa kukutoa katika yale mateso na kukuweka kuwa huru. Nini kinachofanya mpaka leo unaendelea kuteseka licha ya umeokoka? Haujataka kudumu katika ule msamaha. Haujataka kudumu katika uwepo wa Mungu. Haujataka kudumu katika neno la Mungu. Haujataka kudumu katika maombi. Ndio maana unaendelea kuteseka. Lakini Yesu anatuhakikishia kutuambia kwamba yeye akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kwa ukimwendea yeye usiwe na mashaka ya kuwa huru, usimwendee ukiwa na mashaka ya kwamba nitapona au sitopona. Unatakiwa kujua kwamba lazima utapona. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuahidi ya kwamba atakuweka huru kweli kweli. Jambo unalotakiwa kufanya ni nini?
Kudumu katika maneno yake aliyokufundisha, kudumu katika yale mafundisho aliyokuambia ndiyo atakayokusaidia kuwa huru. Lakini utakapotoka nje na Kristo, mwana wa Mungu, na kuhakikishia, nje na Kristo hakuna usalama. Usalama wako upo katika kudumu na Yesu. Usalama wako upo katika kudumu na hili pendo ambalo Yesu alilionyesha pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, ufahamu wako wa rohoni utaamua uhuru wako na utawala wako katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni. Kwa hiyo ufahamu wako wewe ambao ulionao katika masuala ya rohoni, zile siri zilizofichika rohoni ndizo zitakazokusaidia wewe kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana, na kutawala katika kila eneo la maisha yako. Kwa hiyo utakapozijua zile siri zilizofichika ndizo zitakazokusaidia wewe kuwa huru. Utakapojua yale mambo yaliyofichika ndiyo itakapokusaidia wewe kuwa huru. Na ndio maana leo hii unaweza ukaona kwamba adui amekuwa akituficha sana kufuatilia maneno ya Mungu. Adui amekuwa akituficha sana kumtafuta Mungu na kusikiliza mafundisho mengi ambayo watumishi wa Mungu wakiwa wanayaachilia, hata kusoma vitabu ambavyo vinatusaidia kuendelea kujengeka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anajua tutakapofunguka ufahamu wetu na kujua yale yaliyofichika, lazima tu kuna vifungo ambavyo tutatoka, lazima tu kuna uhuru ambao tutaupata. Na tukitoka katika huo uhuru, unahisi labda adui atamtesa nani? Hatapata wa kumtesa. Kwa sababu gani? Wote tumezifahamu siri ambazo na yeye alikuwa akizifahamu. Na ndio maana hata leo unaendelea kuteseka au unataka kujifunza kwa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho hujakijua na unahitaji kukijua. Lakini ukikijua hicho kitu leo, na wewe utafanyika kuwa mwalimu wa wengine. Na sana shetani anafanya hivyo hivyo kwamba usijue, kwa sababu ukishajua tayari utakuwa huru. Kwa ulimwengu wa roho, ili uweze kutawala, lazima uweze kuzijua siri. Hizo siri ndizo zitakazoachilia ufahamu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujikite katika kujua ni kipi na kipi ambacho Mungu alikiahidi juu ya maisha yangu, alikiweka juu ya maisha yangu, kitakachosimama kama ufunguo katika mahali hapa ambapo ninapoteswa. Kwa sababu gani? Katika hayo mateso unayopitia leo, iwe ni ugonjwa, iwe ni dhiki, iwe ni shida, iwe ni kuhisi kukosa amani kila wakati, mlango upo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unamhitaji sana Mungu ili aweze kukusaidia, unamhitaji sana Mungu ili aweze kukuimarisha zaidi, na unahitaji neema ya Mungu ili iweze kukuwezesha zaidi. Kwa sababu gani? Hiyo neema ya Mungu inaposimama juu yako, ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe, tayari kweli inakuwa ndani yako na unakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwana wa Mungu, lazima ujifunze kuishi maisha ya toba kila wakati. Lazima ujifunze kuishi maisha ya kumtafuta Mungu kila wakati na kudumu katika upendo wake kila wakati. Kwa sababu gani? Nje na Kristo hakuna maisha. Nje na Kristo hakuna maisha. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo nasema kwamba wana majina ya kuwa hai lakini wamekwisha kufa. Unaweza ukamwona mtu anatembea, unaweza ukamwona mtu ana amani, anaongea na ana furaha, lakini tayari ndani yake amekwisha kufa. Mwilini tukamwona kwamba bado ni mzima, bado ana afya njema, lakini rohoni ni mtu ambaye amekwisha kufa na maisha yake yamekwisha kuishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usalama wako upo katika kumjua Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usalama wako upo katika kudumu katika maisha ya toba. Ndio maana ukisoma katika 31 amesema kwamba kisha Yesu akaambia wale waliomwamini. Hawa watu unaona kabisa ni Wayahudi ambao walikuwa hawamwamini Kristo, lakini tayari wamekwisha kumwamini. Lakini baada ya kwisha kumwamini, unaona Yesu anaongezea kitu kwa kuambia kwamba kama mkidumu katika maneno yangu mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitakachowasaidia kuendelea kuwa huru ni kudumu katika yale maneno ambayo Yesu amekwisha kuwafundisha. Na wewe usalama wako upo katika kuendelea kudumu katika kile Yesu alichokuambia. Upo katika kuendelea kudumu katika maisha ya toba. Usiombe tu toba leo ukamaliza ukasema ya kwamba nimemaliza. Kuna wakati unaweza ukajikuta umefanya kosa na usijijue kwamba umekosea, ukahisi ya kwamba mimi niko salama, lakini kumbe umekosea na ukujua kama umekosea. Kwa dumu katika toba kila siku, dumu katika upendo wa Yesu Kristo kila siku, ili neema na uwezesho wa nguvu za Mungu kapate kuendelea kuwa juu yako, ili uwepo wa Mungu kapate kuzidi kuwa juu yako, ili ukaendelee kumwona Mungu akifanya katika maisha yako yote ya rohoni na mwilini. Usitake kufanikiwa tu mwilini, rohoni ukafa, lakini endelea Kumsihi Mungu ili unapofanikiwa mwilini na rohoni kwako pia ufanikiwe, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoanzishia kila kitu. Kila kitu kinaanzia rohoni ndipo kinakuja mwilini. Nikutakie neema ya Yesu Kristo na uwezesho wa nguvu za Mungu ukapate kuwa juu yako. Mungu akulinde na kukufunika kwa damu yake. Amen.